Karibu tena mtazamaji, umesikia nikinukuu mazungumzo ambayo yalikuwepo kule Kwale mwishoni mwa juma, ambapo kongamano lililoandaliwa na Baraza la Wahariri nchini lilikuwa na mazungumzo na DPP, EACC, IEBC kuhusu maandalizi ya uchaguzi na tumefikia wapi kama nchi. Wakasema kwamba kuna vigezo vingi, kuna mapungufu mengi ya kisheria ambayo yanawafanya wale ambao wanaokiuka maadili kujipata katika uongozi. Tupate kauli zao.
Going to the 2007 elections and what transpired then, I think we have, as a government, Kenya, legislated quite a number of legislations to come and try and fill that gap that was there before the 2000 election. And hence, we have these various legislations, although scattered all over, and they don't seem to be concentrated in one piece of legislation where we can be able to focus and work on election offenses.
If in the last clearance in the 2017 election, we got several, a big number of people to be cleared by the commission. Then what happened is that we passed that message to IEBC, and we actually, out of 16,182 applicants of different offices, elective offices, we red flagged 106. 106 people. And you can do guesswork. Some of them are people that you can just do an assessment and say, how was this one cleared? But when we send them to IEBC, and I'm not accusing my counterpart.
The post-election evaluation report came up with draft legislation which needs to have been passed by Parliament now to enable the Commission to run certain electoral activities and also improve on where we came from in 2017. Some of the bills we drafted, the referendum bill is still in Parliament. We drafted the bill on amending the election, the Campaign Finance Act, and also amendment to the IEBC Act to provide now for boundaries delimitation. As you all know, the act which we have, which we rely on for boundaries, was the schedule actually expired with the last boundary review in 2012. So we only have the substantive law, but we don't have the schedule which should then operationalize the activities like what should be done by the Commission when we go out there in the field, public participation and up to the gazettement of the report. So that is still lying in Parliament, and we hope that it will be attended to.
Karibu tena mtazamaji, ndio kauli ambazo zilitolewa. Umesikia wamesema sisi tunataka kuwazuia hawa watu ambao ni wafisadi, walaghai, wanaotumia vyeti ambavyo havistahili, kunao wanaotuhumiwa kwa mauaji, lakini sasa kuna mapungufu ya sheria ambayo yanatuzuia kufanya hivyo. Daktari, asante sana kwa kuwa nasi hii leo. Kwanza kabisa tuanze kwa kuangazia kifungu hiki cha 6 kuhusu uongozi na maadili. Mwananchi alipokipitisha, dhamira yake haswa ilikuwa ni nini?
Asante sana Zubeida, niruhusu tu dakika moja nimpongeze Onesmus Maloki Mutio kwa kuteuliwa kama organizing secretary wa UASU. Mutio ni jirani wangu kule nyumbani. Mutio ni mkubwa wangu kule shuleni, alikuwa kidato kimoja mbele yangu na ni rafiki yangu sana wa dhati. Na pia ni mhadhiri kwa chuo kikuu kama vile mimi. Kwa hivyo tuko na mambo mengi sana tunafanya kwa pamoja. Kwa hivyo pongezi, najua tukitoka hapa basi kahawa tutafanya.
Naam.
Now, Zubeida, niruhusu niseme hivi. Hakuna sababu yoyote ya mtu yeyote kulaumu IEBC kwa kuruhusu candidate yeyote kushindania kiti chochote, kwa sababu zile nafasi za uchaguzi kama awe ni MCA ama ni member of National Assembly ama ni senator ama ni governor ama ni rais mwenyewe, kuna vitu vinane lazima awakilishe kwa IEBC ndio aweze kuwekwa kwa ballot paper. Kwa hivyo ulinzi wa integrity, Wakati Wanjiku alipitisha chapter 6 of the Constitution na pia article 10 ambayo inasema values and principles of national public service, alikuwa na dhana kubwa sana kwamba kutakuwa na vigezo vya kiserikali ambavyo vinalipwa mshahara na pesa za umma ambavyo vitaweza kuchunguza na kuzuia mtu yeyote ambaye ni mfisadi kuweza kuwepo kwa uongozi wa nchi. Kwa mfano, kabla mtu hajashindania kiti cha MCA, mwananchi wa Kenya alisema aende kwa Kenya Revenue Authority kwanza achunguzwe, aidhinishwe, kwa hivyo apate clearance. Kuna clearance kama 8. KRA lazima wampitishe, alafu aende kwa polisi achunguzwe, apewe certificate of good conduct. Alafu akitoka hapo aende kwa banks na credit bureau apewe clearance ya CRB. Kutoka hapo, kama ni mwanafunzi wa chuo kikuu lazima aende kwa HELB, Higher Education Loan Board, apewe clearance. Kwa hivyo kabla hajafika kwa IEBC, in fact kabla hajaenda kwa chama chao, kama ni Jubilee, kama ni ODM, kama ni Wiper, kama ni UDA, chama chochote kile, lazima apeane hizo clearance zote. Akifanya hivyo, IEBC wako ofisini wanangoja candidates, hakuna mtu amefika kwake. Akipewa clearance, then political party yake, chama chake cha kisiasa kiweze kumuidhinisha kama mwanachama na kama mgombea wa kiti chochote kile, abebe makaratasi yake na apewe certificate na political party yake, alafu sasa aende kwa ofisi za IEBC sasa kusema mimi nataka kushindania niwe governor, nataka kushindana niwe rais, nataka kushindana niwe MCA. Kwa hivyo hakuna mwizi, hakuna mtu ambaye ako na vigezo vya maadili analindwa na katiba ama analindwa na sheria yoyote ile. Sheria zote ziko ambazo zinaweza kufanya filter. Kwa hivyo kule kwa KRA, mtu ambaye ana clearance hapaswi kujipata kwa ofisi za IEBC. Kwa hivyo mimi naona kama tunaweka the horse before the cart. Tunaenda kutafuta suluhisho ili hali tuko na suluhisho tayari.
Na unasikia pale, umesikia kauli ya Twalib alipokuwa akizungumza, alisema mwaka 2017 pekee ambao ni uchaguzi uliopita, waliweza kuwavet takriban wawaniaji 16,000 na wakaona kwamba 160 hawastahili kuingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Na vile vile akasema, na wakapea IEBC hayo majina, wakasema fulani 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 160 hawastahili kuingia katika nafasi za uongozi, lakini waliingia wakajitosa kinyang'anyironi na wakachaguliwa, kwa sababu wanasema kipengee 93 na 193 vinawalinda wawaniaji, kwa sababu inasema hauwezi kumzuia mtu kama njia zote za kuapili kwamba ameshtakiwa hazijakamilika, huwezi kumzuia, na ndiposa wengi wao wanatumia mwanya huo kuweza kujitosa katika uchaguzi.
Ndio. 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 Aha. Kwa hivyo sasa basi hapo nafurahi sana, lazima tuende hatua kwa hatua. Kwanza umenipata vizuri kwamba Wanjiku ameweka vigezo vya kufanya ukaguzi kwa candidates wote.
Naam.
Now, mojawapo ya hizo vigezo ni IEBC. IEBC inapaswa, sio IEBC, EACC. Inapaswa Ethics and Anti-Corruption Commission wanapaswa kuidhinisha mtu, wampatie clearance. Mojawapo ya yale mambo yanahitajika yapelekwe IEBC ni clearance certificate kutoka kwa EACC. Kwa hivyo awangeambia IEBC musiweke hawa kwa ballot paper. Kile wangefanya ni kuwanyima clearance certificate. Akienda kule kwa IEBC aitishwe ya KRA, aitishwe ya chuo kikuu, aitishwe ya hii moja, ikikosa anarudishwa pale. Hiyo kwanza mwananchi wa kawaida lazima atuelewe kwa kiwango kile. Sasa tuende kwa sheria. Sasa changamoto kubwa ni muundo wetu wa sheria.
Naam.
The basic principle inasema kila mtu ako innocent mpaka awe proven guilty. Kwa hivyo nikienda hata niwe kuna mambo nastakiwa ya maadili kwa mfano, basi sipaswi kunyimwa cheti kabla sijastakiwa na kupatikana nikiwa na makosa.
Na hapo ndio alisema kwamba kesi nyingi hapa nchini inachukua muda gani kwa kesi kumkamilika.
Sasa good.
Ile itachukua muda mfupi zaidi, labda hata miaka 5, miaka 10 kabla ya kesi kukamilika, kwa sababu mmoja anatoka kwa hii mahakama, ataenda mahakama of appeal, ataenda mahakama ya juu. Kwa hivyo inachukua muda sana hata kwa hizi kesi kukamilika.
Ndio sasa tunasema sasa level 2 tuone basi sio IEBC haina makosa, ni sheria zetu vile tumeziunda ziko na kasoro. Na hiyo nimeguza tu moja hiyo kipengee ulikuwa unataja. Kuna changamoto nyingine sababu sheria zile zinatawala nchi ni kadhaa. Kuna katiba, kuna sheria za bunge, kuna maamuzi ya mahakama. All those they form part of our legal system. Now, kwa nini mtu ambaye ako anastakiwa ama alleged kwa mambo ya integrity atajipata kwa ballot? Moja ni hiyo umetaja kwamba hapaswi kuzuiwa kwa sababu kesi yake haijasikizwa na akahukumiwa na akaenda kwa koti ya rufaa mpaka hiyo mambo ikakwisha. Hiyo ni changamoto moja. Changamoto nyingine ni kwamba mwaka wa 2013 IEBC wenyewe waliweza kupea clearance kwa Mheshimiwa His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta na deputy wake that time alikuwa running mate, Dr. William Samoei Ruto. Ilihali walikuwa na kesi ya ICC, na sheria zetu za Kenya zinasema the international law, particularly the Rome Statute, ni sehemu ya sheria zetu. Sasa hao walipewa kibali na wakaendelea. Basi je, mbona mwingine mwenye angekuwa na changamoto kama hizo asipewe kibali? So hiyo inaitwa the law of precedent. Kile kilifanywa kwanza kwa mtu mmoja lazima kifanywe mara ya pili na kwa huyo mtu mwingine pia. Na hiyo ni changamoto yetu ya kujitakia sisi wenyewe. Jambo lingine ambalo linahusiana na sheria, hata ingawa wakili atakuja tueleze zaidi, ni kwamba bunge wakiona kuna kasoro either kwa katiba ama kwa any judicial pronouncements, wako na mamlaka ya kutengeneza sheria ama kutengeneza zile sheria ziko tayari.
Naam.
Kwa hivyo pale Honorable Chebukati alikuwa anasema ni kwamba hizo kasoro ziligunduliwa kitambo, mapendekezo yakafanywa kwa ile chumba inapaswa kutengeneza katiba sheria mpya ama kurekebisha ile iliyopo, lakini imechukua muda na haijatengenezwa.
Kitambo, naam. Na vile vile Wakenya wamekuwa wakizungumza kuhusu mswada wa referendum, kuandaliwa kwa kura ya maamuzi. Chebukati alinukuu baadhi ya hizi sheria akasema hata sheria yenyewe kuhusu referendum hatuna.
Haipo. Aha.
Kuhusu campaign financing hatuna. IEBC bill kuhusu uratibu wa mipaka hatuna. Sheria hizo bado zimelala bungeni, hawajaweza kuziratibu. Mtazamaji, wewe binafsi unadhani ni kwa nini watu wanaotuhumiwa kukiuka maadili au wasiotimiza vigezo vya maadili hujipata katika nafasi za uongozi humo nchini? Wewe binafsi unadhani ni kwa nini viongozi wasiotimiza masharti au vigezo vya maadili hujipata katika uongozi humo nchini? Tutumia kauli zako muda sio kwa mrefu, tunarudi na wakili atuelimishe zaidi kuhusu sheria na kusihi usiende mbali.